Jeshi la polisi na vyombo vingine vyote, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, tukianza na wakuu wa wilaya na wenye viti wa serikali za mitaa, kwamba mafanikio ya operesheni hii ni ushirikiano wao. Kwa hiyo tunawaahidi hatutorudi nyuma, tutaendelea kuhakikisha kwamba mkoa unaendelea kuwa salama, kwa sababu kamati za ulinzi na usalama zina vyombo vyote. Wapo wakuu wa magereza katika wilaya, mkuu wa gereza mwenyewe yupo wa mkoa. Kwa hiyo kila anayetoka mtuhumiwa, tutabadilishana majina yao kwa wale waliokuwa watuhumiwa. Hatuwezi kubadilishana majina ya mtu alihukumiwa tu kwa kumtukana mtu naye katoka, hatutomfuatilia huyo kwamba alitukana, lakini tutamfuatilia mtu ambaye alikuwa jambazi, alikuwa panyarodi, kamaliza kifungo. Tunataka kufanya ufuatiliaji, kila ambaye atatoka yuko wapi, anafanya nini, mienendo yake ikoje. Na hii ni kwa sababu tumejiridhisha asilimia kubwa ya wahalifu tuliowakamata wengi wametoka katika vifungo. Kwa hiyo hilo nalo ni miongoni mwa mikakati tuliyoiweka katika kukabiliana na jambo hili. La sita ni kuendeleza vikundi vya ulinzi shirikishi. Mafanikio haya tuliyoyataja yametokana na ulinzi shirikishi. Kwa hiyo niwaombe wenye viti wa mitaa na wananchi tushirikiane kwa pamoja, tushirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama, mitaa yetu iendelee kuwa salama. Na naamini kwa pamoja tukitambua kwamba na sisi tunao nafasi ya kushirikiana, naamini mitaa yetu itakuwa salama. La saba ni kwamba matukio haya yanafanyika na watuhumiwa tuliowakamata wote kwa kiasi kikubwa wamekuta na madawa ya kulevya, bange, cocaine. Lakini bange wamekamatwa na kilo 63. Kwa hiyo maana yake madawa ya kulevya ni kichocheo cha kufanya uhalifu. Kwa hiyo tutaendelea na operation ya wale wanaouza hizo bangi, madawa ya kulevya ambao ni kichocheo. Na hapa tutashirikiana na taasisi ya kupambana na madawa ya kulevya na vyombo vingine vyote, kwa sababu vijana wale wameulizwa, kwa nini mnapofika mnajeruhi watu? Anasema katika akili ya kawaida huwezi kumkata mtu panga mpaka uvute bangi, na sisi kwenda kufanya uhalifu lazima tuvute bangi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna haja ya kushughulika na vijiwe vyote vinavyouza bangi. Vijiwe hivyo vipo mitaani, vinajulikana nani na nani wanauza bangi, wapi utapata bangi. Lakini inaendana sambamba pia na mapagala. Mimi naona ndo lugha rahisi, majumba yasiyomalizika ambayo hayajakamilika hayakai watu katika mitaa. Wenye viti wetu wanatusaidia kwamba matukio haya yanatokea, watu wanakaa katika mapagala, wanavuta bangi humo kwenye majumba hayo yasiyokaa watu. Lakini pia makundi mengine ambayo yatatusaidia ni vibanda umiza. Nako watu hawa wanapotaka kwenda kufanya matukio Hukaa kwanza kwa kuangalia mipira, baada ya hapo ndo upanga kwamba hapa ndo tutakutania kwenye kibanda umiza, baada ya hapo tunaenda kufanya uhalifu. Yote haya tumeyapata kwao, kwamba sisi tunakaa wakati mwingine kwenye mapagala, sisi wakati mwingine tunakaa kwenye vibanda umiza. Kwa hiyo pia wanaeleza tuna bodaboda zetu, tunawajua madereva bodaboda. Kwa hiyo wote hawa tunaomba ushirikiano katika kukabiliana na jambo hili. Mwisho nitoe wito kwanza kwa wazazi kuhakikisha kila mzazi anatimiza wajibu wake wa kulea mtoto wake, wa kufuatilia mienendo ya mtoto wake, anavyorudi, anafanya shughuli gani, na usikubali kupewa zawadi usizozijua. Maana mwisho wa yote unaweza kuwa unapewa zawadi katoka kufanya uhalifu.